Haleluya, haleluya. Tunakwenda kwenye neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Vita inaendelea na Bwana ataikomesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope wala usihuzunike moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazame Yesu ndiye mshindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtazame Yesu ndiye mshindi wako. Haleluya. Tumekwisha kuomba jambo, Mungu yuko anashughulika nalo. Haleluya. Tunaendelea na mada inayosema operation ya kuzibomoa madhabahu za mateso. Operation ya kuzivunja madhabahu za mateso inaendelea, haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumeisha kuangalia vipengele maalum vinavyounda madhabahu yako inayokutesa. Haleluya. Na tunaendelea kuishambulia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu aseme sasa inatosha. Haleluya. Yesu akisema inatosha, nenda sehemu nyingine, tunakwenda. Haleluya. Sasa hivi bado tunadili na madhabahu ya mateso. Haleluya. Na tunaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona matokeo. Leo tunaangalia kipengele kingine kinachounda madhabahu inayokutesa. Kipengele kingine ni ibada ya madhabahu ya mateso. Haleluya. Andika hapo chini, kuharibu ibada ya madhabahu ya mateso. Andika kuharibu ibada ya madhabahu ya mateso. Haleluya. Haleluya. Wewe unayeandika, andika kuharibu ibada ya madhabahu ya mateso. Haleluya. Ibada ni kitendo maalum au ni kitendo chenyewe cha mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Haleluya. Andika, ibada ni kitendo au ibada ya madhabahu ni kitendo chenyewe cha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Ibada ni kitendo cha mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kitendo cha mawasiliano. Haleluya. Kwa hiyo katika maombi yako nataka ujikite. Umemaliza kuandika? Ibada ni kitendo chenyewe cha mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, yaani mazungumzo. Haleluya. Mazungumzo. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye ibada ya madhabahu ya mateso tumesema ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ni kitendo chenyewe sasa cha mawasiliano. Hapo sasa ndo kuna kiini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawasiliano kati ya kuhani wa madhabahu ya mateso na shetani. Ni mawasiliano kati ya kuhani wa nuru na Mungu, au ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu, au mawasiliano kati ya wachawi na shetani. Hiyo ndio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuharibu vyanzo vyovyote vya mawasiliano kati ya shetani na kuhani wa madhabahu ya mateso yako, kati ya kuhani na mganga, kati ya kuhani na mchawi, kati ya kuhani na mshirikina. Vile vitendea kazi vya mawasiliano, haleluya, vitendea kazi vya ibada yake tutakwenda kufanyeje? Kuviharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukasema haribu ibada ya madhabahu ya mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuharibu TV zao za kichawi, simu zao za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Antena zao za kichawi, yaani vile vifaa wanavyotumia kuwasiliana. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa kichawi kuna TV, kuna redio, kuna simu, wanapigiana simu, kuna filimbi. Kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nafuatilia, Eti ikifika saa 6 kuna filimbi zinapigwa. Kuna filimbi zinapigwa, mtu akisikia filimbi fulani anajua kwamba ibada imeanza. Haleluya. Filimbi ya kichawi ikipigwa, unajua kwamba ibada ya kumlaani mtu imeenda kuanza, ibada ya kumua mtu sasa imekwenda kuanza. Haleluya. Hizo filimbi zao za kichawi ni kufanyeje? Ni kuziharibu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Aha, pale pale kuna hisia, kuna masikio kwenye ibada zao, kuna hisia na kuabudu. Yaani kuabudu ni hisia, hisia zao tutaziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masikio, wakiwa wanaabudu wanasikiliza, wanamsikia shetani anasema nini, majini anasema nini kuhusu yule mtu aliyepelekewa ili aharibikiwe. Haleluya. Masikio yao na yenyewe yanahusika kwenye ibada ya kichawi hiyo, ibada yako ya mateso, na yenyewe ya masikio na yenyewe tunayatundikia kule kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, kuna ishara kwenye ibada ya mateso au ibada yoyote, kuna ishara. Haleluya. Kuna ishara inaweza ikatokea kwenye ibada, Mungu akasema nao kwa ishara kwenye ibada zao. Haleluya. Au kwenye ibada yako kunaweza kukawa na ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada ya mateso, kwenye madhabahu zao, mganga anapewa ishara fulani na shetani, anapewa ishara fulani na jini, namna ya kukutesa, namna ya kukufunga, namna ya kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kule kule kwenye ibada kuna sauti, anasikiliza sauti, jini linasemaje, pepo linasemaje. Haleluya. Linampa na mafunuo kwenye hiyo ibada, anafunuliwa namna ya kukuangamiza, anafunuliwa dawa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Anafunuliwa dawa fulani ya kutega kwenye chakula, ya kutega kwenye kinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Anafunuliwa na yenyewe tutaharibu, inahusika kwenye ibada ya madhabahu ya mateso. Haleluya. Ehe, kingine kuna mafunuo tayari, mafunuo ya kipepo na maarifa ya kipepo kwenye ibada pale yanaashiria maarifa namna ya kukuroga. Akishasikiliza sauti ndo anatoa maarifa, anakupa wewe. Ukienda pale mchanganyie dawa fulani, changanya dawa fulani, changanya dawa fulani, mwekee kwenye chakula. Akila chakula tu atakuwa anakuwaza wewe, akila kile chakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Au changanya mgongo fulani, changanya hiki, anapewa maarifa. Hayo maarifa anayatoa kwenye ibada. Ndio maana nakuambia ukiingia kwenye ibada hapa wewe makini. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini. Haleluya. Ibada, tunapoanza ibada hapa, labda kusifu, kuabudu, maombi yanapoanza, unatakiwa uwe makini. Haleluya. Kuna taarifa utapokea, kuna maelekezo utapewa, kuna maarifa utapata. Kwa hiyo kwenye ibada ya kichawi, kwenye ibada ya mateso kule wanakofanyia ibada ya kukuloga, kuna maelekezo, wanasikiliza jini linasemaje, wanasikiliza uchawi lile lipepo linasemaje, linawapa maarifa. Yale maarifa na yenyewe tunakwenda kuyaharibu. Nani wa kuharibu? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Isaya 1:13. Isaya 1:13. Anasemaje pale? Tusomee. Kabla hujafika mimi nakusomea. Isaya 1:13 anasema, msilete tena matoleo ya ubatili. Ehe. Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato. Kuita makutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye zile ibada wanaenda kufukiza. Haleluya. Wanachoma vitu kwenye zile ibada, kwenye ibada zao za kukuroga kuna vitu vinachomwa, ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya. Anasema msilete tena matoleo ya ubatili kwenye zile ibada za mateso, kwenye zile ibada za kishirikina. Pale unapokutana ukaanza ibada, yule mganga akaongoza ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matoleo ya ubatili yanatolewa pale, na yale matoleo yao ni kufanyeje?
Ni kuyaharibu. Yaani unapoharibu ibada unaharibu system nzima. Haleluya. Unaharibu system nzima. Haleluya. Nakupa maarifa ili unapoanza kuomba ujue unachokiombea ni nini. Haleluya. Anasema tena, uvumba ni chukizo kwangu. Uvumba ni chukizo kwangu. Yale yanayochoma ili kuvutia majini yale. Unashangaa kwenye kibanda cha mtu anachoma udi, ni machukizo mbele za Mungu, lile linavuta majini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ibada ya kuvuta majini. Bwana Yesu asifiwe. Majini yakishaingia pale sasa yanakuwa poa wateja kwenye duka jingine, yanakuwa poa wateja. Ukatae, ukubali, uchukie, ukasirike, ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, anarudia kusema, anasema hivi, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato kuita makutano, siawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ibada za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni ibada za ubatili. Hizo ni ibada zinazofanyika, unashangaa wanachoma vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wanachoma vitu kwenye zile ibada zao. Haleluya. Wanawasha udi. Ile ni namna ya kukukaanga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijampokea Yesu, sijaokoka, kuna mahali nilikwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikwenda, mtoto anafikisha siku 40. Ilikuwa ni ibada ya 40. Hapo sijaokoka, sina maarifa, sijaokoka. Ilikuwa ni ibada ya 40, mtoto anafikisha 40. Haleluya. Walileta vitu wakaanza kuchoma. Wanaleta vitu wanachoma. Wanaleta, umetengeneza jiko pale wanachoma, wananuiza. Wanaleta ya manukato wanachoma. Wanaleta dawa fulani kutoka kwa mganga wanachoma, wanaanza kunuiza. Haleluya. Wanasoma dua ya kipepo. Haleluya. Hizo ni ibada za kishetani. Yule mtoto usije ukashangaa na yeye baada ya kukua na kuwa mganga au mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilihudhuria pale, nikala nyama, nikanajisika, nikala na ubwabwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua, asingekuwa ni Yesu. Baada ya hapo vifungo vya hapa na pale, unaota ndoto zikaanza kunijia zisizoeleweka. Kwa sababu gani? Nimeshiriki kile chakula, nimeshiriki na zile nyama zao, nimeshiriki na zile dua zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ule moshi ulikuwa unatanda pale wanapochoma zile dawa ili eti wanambariki ile mtoto 40, zikaanza kuninajisi. Haleluya. Singekuwa na Yesu, singeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale mapepo yalianza kugeuza nia yangu na nafsi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Isaya 54:15. Haleluya. Isaya 54:15, kama umefika waweza kunisomea. Haleluya. Na kusomea Isaya 54:15 anasema hivi: tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ile ibada ni kusanyiko ambalo si shauri la Yesu. Hiyo ni ibada ya mateso. Hiyo ni madhabahu ya mateso. Wanapokusanyikia pale ni madhabahu ya mateso. Anasema tazama, yamkini watakusanyana.